Akiwa katika shughuli zake za utafutaji wa riziki ndani ya ziwa Tanganyika, John Anton ameshuhudia matokeo hasi ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye ziwa Tanganyika, lakini pia ufungwaji wa ziwa kwa siku 90 ili kunusuru hali ya upatikanaji wa samaki waliopungua ziwani humo.
Sasa mabadiliko ya nchi ikarudi, mvua ikaendelea kunyesha kwa wingi, ziwa sasa limerudi kwa sehemu ilipokuwa inafika. Ndio maana watu wanalalamika kwamba ziwa linafanyaje, limejaa, wakati walisahau kwamba kipindi wananua ile sehemu ilikuwa ni sehemu ya ziwa. Kutokana na mvua kuwa chache, ziwa likafanyaje, likarudi nyuma.
Pembezoni mwa ziwa Tanganyika, miundombinu ya barabara imevamiwa na maji, bandari pia imevamiwa na maji, nyumba na maduka ya watu yamezingirwa na maji. Wakazi wa mji wa Kigoma kaskazini magharibi mwa Tanzania wanasema ongezeko la mvua limechangia pakubwa kuharibu shughuli za watu waishio karibu na ziwa. Kwa takribani miaka mingi iliyopita kushuhudia hali kama hiyo.
Yaani huwa tunavamiwa si chini ya mara moja, lakini miaka hii imekuwa ni mavamizi makubwa kushinda miaka yote. Kwa sababu wazee wanatuambia hii hali ya kuvamiwa mpaka mabanda yanavunjika ilitokea mwaka 64 ambapo maji ya ziwa yaliungana na maji ya mto mwaka 64. Kwa hiyo tuna maharibiko makubwa, na sasa hivi hatuna matumaini tena kwamba maji haya yatakauka yarudi kule yalikokuwa. Hapana.
Maji yalijaa, vitu vikaharibika, asila vitu vikaharibika, nyumba zingine wakahama, wananchi wakahangaika, lakini kwa sasa hivi mvua zimepungua, zile nyumba zinaingilika.
Mamlaka zinasemaje kuokoa hali ya ziwa Tanganyika na shughuli zinazoendeshwa katika ziwa hilo? Je, athari za mabadiliko ya tabia nchi zinachangia upungufu wa samaki ziwani hapo? Serikali na wadau wa ziwa Tanganyika wana mikakati gani kusaidia wavuvi katika ziwa Tanganyika?
Yeah, Germany will be a part for you.
Serikali ya Ujerumani ipo bega kwa bega katika kusaidia, lakini huu ni mradi tu, maamuzi yote yapo mikononi mwenu.
And as I already mentioned, it's just projects from our side.
Nina furaha wanasiasa na mabalozi wapo hapa pia ambao ni wahusika wakuu katika maamuzi.
The ownership is in your hand, and it's great to see also the political commitment.
Na hatuwezi kusema sisi tusifanye kwa sababu mwingine hafanyi. Sisi tunatoa elimu, sisi tunashirikisha na baadaye tunatekeleza. Kwa hivyo matokeo ndiyo yatakayotoa hamasa.
Athari kama hizi pia zipo katika maziwa mengine, kwa mfano ziwa Victoria hapa Tanzania. Hofu ya wakazi wa maeneo ya ziwani zinaangazia mvua zinazotarajiwa kunyesha miezi michache inayokuja. Wengi wanasema mvua zinazotarajiwa kunyesha hivi karibuni zitawalazimu kuondoka katika eneo kubwa na miundombinu yao itafunikwa kwa kasi kubwa kando na ziwa.